DsInTheMorning. Ni aje, ni vipi? Karibu sana DsInTheMorning. Mimi ni Vance Letu na nipo ready kudrop na story kibao tu ambazo zimefanya vizuri sana in and out of Tanzania right now. Story ya kwanza leo hii kupitia DsInTheMorning, nataka nikwambie rapper ASAP Rocky ameachiwa huru kutoka gerezani kule nchini Sweden alipokuwa anashikiliwa kwa mwezi mmoja sasa hivi, au sio? Mahakama kutoka kule nchini Sweden imeamua kumwachia ASAP Rocky na kumruhusu arejee nchini Marekani, lakini atabaki akisubiria uamuzi wa mahakama Agosti 14 kutokana na ushahidi alioutoa. Lakini rais wa Marekani Donald Trump ameandika na kutoa taarifa hizo kupitia akaunti ya Twitter yake na furaha, huku pia rapper ASAP Rocky amewashukuru watu wote ambao walionyesha ushirikiano wakati akiwa amekamatwa kule nchini Sweden. Sasa bado mahakama nchini Sweden ina maamuzi na inawezekana ikatoa maamuzi wakati wowote ule. Sasa kule nchini Marekani wameonyesha nguvu ya watu weusi kuendelea mbele zaidi baada ya kupiga kelele kuhusiana na ASAP Rocky, lakini kuna baadhi ya watu weusi wanasema Rais Donald Trump aliingilia mchongo wa ASAP Rocky ili kuwa karibu na watu weusi. Story ya pili leo hii kupitia DsInTheMorning, nataka nikwambie zimebaki siku 5 tu tuipate albamu mpya Rick Ross ambayo inafahamika kama Port of Miami 2, na juzi alitubariki na orodha mkwaju 15 ambayo itakuwa ni mizito kwenye albamu yake ambayo itatoka baada ya siku 5. Ndani ya mawashirikisha wakali wa MMG, yani Maybach Music Group, kama Wale pamoja na Meek Mill, lakini kuna kolabo na Nipsey Hussle pia kwenye mkwaju wa mwisho ambao unafahamika kama Gold Roses ametokea Drake. Sasa amekamilisha ile listi kubwa sana, lakini ni kutaarifu kwamba moja kati ya ishu ambazo zinazungumzwa sana kwenye albamu hii ni baada ya 50 Cent kuonyesha kwamba Rick Ross si mkali tena, na Ross akasema kwenye interview majuzi kwamba angemshirikisha 50 Cent kwenye nyimbo, lakini 50 Cent amekuwa ni mtu wa mitandao sana na si mkali. Hiyo imezua balaa kubwa na imeamsha beef tena kule nchini Marekani. Mwaka mmoja umepita sasa hivi tangu Eric Omondi aseme kule nchini Kenya kwamba Khaligraph Jones amejichubua na amebleach mwili wake, na Khaligraph Jones alikuja kutoa diss track kwa watu wote ambao walidai kwamba amejichubua, na alikuwa ametumia beats ya Mask Off ya mtu mzima Future. Sasa juzi wamekutana tena kwenye stage moja na walikuwa washawahi kutunishiana misuli sana kwenye mitandao ya kijamii, Eric Omondi akidai kwamba Khaligraph Jones si rapa mkali, amezidi kujichubua na kujidai ni mtu mwenye pesa, na huku Khaligraph Jones akidai kwamba Eric Omondi zama zake zimeisha, amebaki ni mtu wa endorsement ndogo ndogo, hawezi kushindana naye, au sio? Imetokea sasa hivi wamekutana stage moja na Khaligraph Jones aliendelea kuonyesha dharau baada ya kumbeba Eric Omondi kama mtoto mdogo juu na kisha kumwachia chini, alafu baadaye akaendelea kama nongori, akapiga verse yake kama una ngori, kitu ambacho mashabiki wa Eric Omondi wanadai kwamba kiherehere cha Eric Omondi kujipeleka kwa Khaligraph Jones amedhalilishwa tena. Story nyingine kwa Afrika Mashariki ni kuhusiana na lile shindano kubwa sana la East Africa Got Talent na liliruka live kupitia Clouds TV jana usiku kuanzia saa 2 usiku. Na nataka nikwambie, unatakiwa kufahamu kuna ajabu moja kubwa ambalo limetokea kwenye East Africa Got Talent mwaka huu 2019. Ni binti wa miaka 7 kutoka kule nchini Uganda ameingia kwenye rekodi mpya kuwa mshiriki wa kwanza kutinga nusu fainali, yani amepata golden buzzer, au sio? Ni moja kati ya ishu kubwa sana na hii ameandika historia kwa Afrika Mashariki. East Africa Got Talent ilikuwa haijawahi kufanyika, lakini imefanyika na kushiriki kwake kwa mara ya kwanza ameingia direct mpaka nusu fainali baada ya kuwa mshindi mkali sana. Amefanya kitu noma sana na kupata golden buzzer. Usisahau kusubscribe kupitia YouTube channel yetu Dozen Selection, lakini pia kutufollow kwenye Instagram Dozen Selection kwa more updates.
DsInTheMorning.